Nawapatia kauli mbiu nzuri kabisa, lakini kwa kushirikiana na nyie. Nawashukuruni kwanza kwa kunipa kazi. Hii kazi ya kuprinti nimeifanya mimi, lakini na logo nimewatengenezea mimi, na bango lile pale pia nimewatengenezea mimi, lakini sio bure, nililipwa kidogo. Maana niseme nashukuru, nasema nashukuru kwa sababu nilifanya kazi. Mimi nahamasisha kazi, sio mambo ya undugu ndugu au kupeana. Kwa hiyo vikundi vinavyoanzishwa kwanza vio vina malengo ya kiuchumi. Malengo ya nini? Ya kiuchumi, ili kupata maokoto. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Oh, oh. Ni maana ye safi. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Wakina mama mmejiunga kwenye grupu ili muweze kuwa wamoja na muweze kuleta uchumi. Kitu cha msingi kabisa katika maisha ni kutengeneza uchumi. Uchumi unautengenezaje? Kwanza moja, inabidi uanzie na kile kitu ambacho unacho. Wewe unacho nini? Kwanza unao mwili wako na unao akili yako, unaitumiaje? Hiko ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo nitakuja kusikia kwamba nyie mna miradi gani ambayo mnaitengeneza nyie kwa mikono yenu. Hivi ni kwa nini t-shirt kama hizi tungezitoa China zamani, au watu wengine wasiokuwa wazalendo hizi t-shirt wangezitoa China, au wangeenda kumpa kazi mtu mmoja Kariakoo labda Muhindi? Lakini leo kupitia katibu wenu, katibu I think, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi katika tawi langu, na mimi nakaa tawi hili hili, kwa hiyo ni kiongozi wangu. Yeye ameamua kuleta kazi kwa kijana wake kwa sababu anasapoti siasa, kazi, maarifa. Sasa hivi natoka kwenye siasa za majungu majungu, nikiwa na diwani wangu hapa, niko na viongozi wangu, hao wote ni viongozi wangu. Huyu ni katibu wangu wa CCM. Yes, sisi kama Ndumbwi, sisi kama kata ya Mbezi Juu tumeweza kuimarisha kitu kinaitwa siasa, kazi, maarifa, kwa sababu viongozi wote hao wanafanya kazi, sio majungu. Majungu tumeyapiga chini. Kwa hiyo niende mbele zaidi kwenye kikundi chenu, jamani, tuanzisheni miradi. Mimi ninaweza nikawapa miradi kadhaa. Kwanza moja, kuna mradi huu wa kuprinti. Nilimwelekeza dada yangu Zainabu, ni kazi ndogo ambayo inafanyika na mimi natoa elimu juu ya kuprinti. Tunaweza tukaprinti hivyo kwa stika, hiyo ni stika inaitwa DTF. Tunaweza tukaprinti kwa skrini, ambayo ni vitu vyote vinafanyikia nyumbani. Kiwanda hakitakiwi kiwe kikubwa, yani hapa hapa tunaumua kazi. Yani hii kazi ya t-shirt hapa tunaweza tukaiumua hapa hapa, mimi sina siri. Ni akili tu inatumika hapo, ni pasi na stika, tumemaliza. Sawa. Kwa hiyo kuna miradi midogo tunaweza tukaifanya. Lakini vile vile mimi ni mbobezi sana kwenye masuala ya ufugaji. Natoa elimu za ufugaji na hivi ni vitabu vyangu ambavyo ni vya ufugaji. Siwezi nikagawa bure, atakayechangia atanichangia kwa sababu na mimi ni maskini mwenzenu. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Oh, oh. Hatunyimani. Kitabu hiki hapa mtu atakayehitaji ni kitabu kinaitwa Kupunguza Gharama za Ufugaji. Atakayekihitaji ni shilingi 1000. Kwa hapa atakiuza kwa shilingi 7,000 tu. Hii kitabu kinaitwa Mapinduzi ya Uchumi katika Ufugaji, katika Kilimo na Ufugaji. Kitabu hivi niliviandika kwa sababu niliona kuna fursa ya kufanya uchumi nyumbani. Yaani nyumba yako, hata nyumba ya kupanga unaweza ukafuga, ni mipangilio yako tu. Kama muda unaisha mtaniambia ili nikate. Tuna mambo mengi ya kuzungumza. Nafikiri mengine tunaweza kuzungumza kwenye vikao ambavyo vitakuwa vinahusu masuala ya ujasiriamali. Mimi nasema ninawavuvia. Baba yangu Askofu Gwajima ana neno moja anasema nakuvuvia, na mimi nawavuvieni ujasiriamali. Na ujasiriamali majumbani kwenu. Kama unapika maandazi, yapike kitaalamu, yapaki, yaweke vizuri, lakini fanya marketing, yauze kwa viwango. Kwa nini leo tusimtaje? Kwa nini leo mtu mkubwa mmoja tajiri anauza maandazi, afu wewe unasema kwamba unauza maandazi wewe masikini? Lakini kuna tajiri mmoja mnamjua anauza ngano, anauza nini, anauza na maandazi na chapati. Na kila siku anauza na koni na nini. Kwa nini wewe usitengeneze ice cream ukawauzia watoto wadogo wa pale mtaani waende wakanunue kwa yule tajiri?